Ni matumaini yangu umzima afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tukianzia na gazeti la Mwananchi, Nuru Shija kutoka Mwananchi anakupasha msomaji japo kwa ufupi kuhusiana na kile ulichokuandalia kwa leo.
Msomaji wa gazeti la Mwananchi, habari yetu kubwa katika gazeti la leo ni kuhusu mkalimani wa Mwalimu Nyerere na Mwinyi amesotea haki yake mahakamani kwa miaka 13 licha ya kushinda kesi hiyo mara 4. Habari nyingine ni kuhusu kauli ya Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Kigwangalla kuhusu eneo linalodaiwa kuvamiwa na vigogo wa serikali linalomilikiwa na mamlaka ya Ngorongoro. Tayari Lowassa na Sumaye wametoa majibu. Nini wamejibu? Msomaji wetu apate nakala yake ili aweze kupata habari hiyo kwa undani. Lakini habari nyingine ni 800 wameitwa na Secretariat ya ajira. Hawa ni wale walioomba ajira. Wamepangiwa wapi na wanatakiwa kueleza nini? Basi wapate nakala yao ya gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa michezo kuna habari inayoelezea uchambuzi kuhusu nani atakuwa bingwa kati ya Simba, Yanga na Azam, ambao ndio uchambuzi umeelezea kuhusiana na mechi 5. Habari hiyo msomaji wetu anaweza kaipata kwa undani zaidi katika nakala yake ya gazeti la Mwananchi.
Naam, hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Sasa tuangazie gazeti la The Citizen, na hapa studioni kwa muda huu niko na Luis Columbia, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili. Yeye anakupasha msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekupikia kwa leo.
Habari kubwa kwenye The Citizen leo ni kuhusu namna ambavyo watu wanaweza kufanikiwa katika biashara. Yapo makundi ambayo unapofanya biashara unapaswa kuyafikiria ili uweze kufanikiwa. Ni makundi gani? Basi kamata nakala ya gazeti la The Citizen ili uweze kuyajua makundi ambayo bila shaka ukiyalenga hayo katika utendaji wako wa biashara utapata mafanikio. Lakini habari nyingine katika The Citizen leo ni kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli ameweza kuelezea siri ya uteuzi aliofanya kwa Dr. Willibrod Slaa. Ni siri gani ambayo ameisema ambayo imempelekea rais kuweza kumteua Dr. Slaa kuwa balozi? Basi habari hii inaandikwa pia kwa undani kwenye gazeti la The Citizen. Lakini pia tuna habari kwenye The Citizen kuhusu ujenzi wa barabara 6 kutoka Mbezi kuelekea Kiluvya iko tayari kuanza. Ujenzi huo utaanza lini na habari nzima kuhusu mchakato wa ujenzi wake. Habari hii pia inaandikwa kwa undani katika The Citizen leo.
Naam, baada ya kupata dondoo za gazeti la The Citizen, sasa tuelekee viwanjani. Shilwa Mboma, msanifu kurasa wa gazeti la Mwanaspoti, yuko tayari kukupasha msomaji.
Habari kubwa tuliokuwa nao Mwanaspoti, tunaambiwa Chirwa Simba, Ndemla Yanga. Sasa ukitaka kujua imekuwaje kuwaje mpaka Chirwa akawa Simba na Ndemla akawa Yanga wakati saizi uko kwenye vikosi tofauti, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo ya pili, tunaambiwa kuwa Okwi afichua ukweli wakati Boko gari limewaka. Sasa yote hayo ukitaka kuyajua zaidi, pata nakala yako ya Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tuliokuwa nayo tunaambiwa kuwa Arsenal yaiambia Chelsea bei ya Gerrard. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala ya Mwanaspoti. Habari ya nne nayo ya kimataifa kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa kuwa Neymar azuiwa asiende England. Sababu ya kuzuiwa ni nini? Basi ni vizuri ukapata nakala yako Mwanaspoti. Habari ya mwisho na kubwa ya kimataifa ambayo ni habari ya tano, tunaambiwa issue ya Aubameyang na Arsenal imefika hapa. Sasa ukitaka kujua mengi kuhusiana na gazeti letu linalokata kiu ya burudani na michezo, ukitaka kujua matokeo, ukitaka kujua misimamo, ukitaka kujua ratiba ya ligi kuu ya England na Tanzania bara, basi pata nakala yako Mwanaspoti siku hii ya leo na kutakia siku njema.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo tumefikia nukta ya kipindi chetu cha MCL Magazetini. Jina langu ni Alex Malanga. Ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi, tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo, lakini wai nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Asubuhi njema.